Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.
Asante pia kwa wote ambao mnaendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, lakini japo kwa kifupi tu, maana muda nao unazidi kwenda kombo. Pia katika vikwazo vya kimazingira tuizungumzie pia, kuna pati ya mahusiano, kazi pamoja na marafiki.
Mhm.
Ni sehemu ya vitu ambavyo vina mchanganyiko mkubwa sana katika maisha yetu ya kawaida.
Ni kweli, unajua siku zote kwenye maisha unaishi na watu. Sisi binadamu ni binadamu ambao hatuwezi kuishi peke yetu. Kwa hiyo utakuwa unaishi na watu. Utakuwa unaishi na watu nyumbani kwako. Tukianza kama umeoa kwa mfano, mke wako au mume wako, utakuwa unaishi na ndugu zako ambao wamekuzunguka, wamekulea, wamekuona wakati unatoka mdogo, kutoka huko mdogo. Utakuwa unaishi na watu makazini, wengine ni mabosi zako, wengine ni watu ambao unawaongoza. Sasa watu hawa wanaweza kuwa ni kikwazo au wakawa ni fursa kulingana na namna ambavyo umejipanga na namna ambavyo wao wanakuchukulia. Kwa mfano, utagundua kwamba watu wengi ambao wanatoka kwenye familia ambazo pia zina mtazamo wa asi wanapata shida kwa sababu wanakuwa hawakubaliki.
Okay.
Na hii si tu kwa sisi, lakini hata kwa jamii nyingine. Hata Yesu hakukubalika kule kwao kule Jerusalem.
Nabii akubaliki kwao?
Nabii hakubaliki kwao. Kwa hiyo usishangae sana unapokuwa una wazo alafu labda mama yako, babako au kakako hakuelewi, kwa sababu amekuona ni toka huko mdogo, unapata vile VFF, anakuona, anakujua, uwezo wako anaufahamu, alafu amekuzoea. Kwa hiyo anasema hivi Eric Martin ndio huyu anataka kugombea urais. Eric naye anajishaua huyu, ana kiherehere, kwa sababu amekuzoea, anakuona ni kawaida. Lakini angekuja mtu mwingine kutoka sehemu nyingine ambaye hamjui, kwa sababu tu hamjui, kwa sababu tu hana uelewa wa mapungufu yake, weaknesses, anakuwa anaamini inawezekana huyu akawa ni ndiye anaweza labda huyu ndio mkombozi, au huyu anaweza akafanya kitu hichi ambacho anataka kukifanya.
Yes. Mm.
Sasa mara nyingine vikwazo ambavyo vinatokana na watu ambao wamekuzunguka, iwe ni kazini au ni nyumbani, wewe mwenyewe lazima ujue unaelekea wapi na malengo yako ni yapi, ili visiweze vikakuathiri, kwa sababu watu hawa, kwa sababu wanakufahamu, hawatakuamini, wanaweza wakazungumza maneno ambayo akakufanya wewe kadhani kwamba ni kweli hauwezi, kwa sababu wanaweza kukupa na evidence kwamba wewe toka huko mtoto, toka huko mdogo wewe hujawahi kufaulu hesabu, alafu leo unasema unataka kufanya biashara, unataka kufanyaje biashara? Sasa wanakujua, na kwa sababu unajua wanakujua, unaanza kukata tamaa. Kwa lazima utambue siku zote kwamba nabii huwa inakuwa ni ngumu mno kukubalika kwao, na ndio maana watu wengi wanafanyaga hata maamuzi ya kuhama. Unakuta mtu labda anaishi Tanzania ili aweze anaishi Tanzania labda ni kubwa, tuanze na sehemu ndogo, labda anaishi sehemu Songea huko na anataka kuanza biashara. Unakuta anatoka Songea anaenda sehemu nyingine, labda anaenda Mbeya au anaenda Iringa. Na watu wengi ambao wanafanikiwa kwenye maisha unakuta ni wahamiaji. Hata Shigongo alitoka Mwanza, kutoka Geita huko akaja Dar es Salaam. Hata mimi sio hapa, mimi sio Mzaramo, mimi ni Mkerewe wa Nansio. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli sio wa Dar es Salaam, sio Mzaramo yule, ni wa Chato. Kwa hiyo watu wanatoka kwao wanaenda sehemu nyingine kutafuta fursa. Juzi juzi nilikuwa nimeenda Chalinze, nikutana na mama mmoja na mume wake wanafanya biashara ya kupika. Unajua kule Mbwewe kule Chalinze, ukiingia kijijini, kijiji kinaitwa cha kwa Mjembe kule, kuna madini, kwa kuna wachimbaji wengi sana madini. Huyu mama na mume wake wametoka Morogoro, wamefunga safari mpaka kule kwa Mjembe Chalinze, maeneo ya Mbwewe, kufanya biashara ya kuuza vyakula. Sasa hata wewe hapo ulipo, kama watu hawakuamini kwa sababu wanakufahamu, sio mbaya ukahama, ama katafute fursa. Tatizo ni kwamba watu wengi tuna duaa kwa maeneo tuliopo. Kwa hiyo ukishakaa Dar es Salaam unaona ndio kuna uwanja wa Taifa, ndio mechi ya Simba na Yanga inachezwa hapa, ndio redio zote ziko hapa, TV zote ziko hapa, Ikulu iko hapa, unafikiri kwamba ndio nchi imeisha.
Ikulu ipo hapa, hata Ikulu yenyewe inahama.
Hii nchi ni kubwa baba. Ukienda huko Singida ndani ndani, ukienda kule Mtwara kuna fursa kibao, kwa sababu nchi hii imefunguka na maeneo mengi ambayo yana fursa, kwa sababu hayamulikwi, basi watu wanayakimbia. Kuna wakati mazingira yanakuwa yanakubana katika ngazi za familia, katika kazi, inabidi uhame kwa sababu watu hawakuamini. Watu wanakufahamu kiasi kwamba wanakuchukulia poa, wanakuchukulia kwa mazoea.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi unakuta hata mtu anapokuwa mkubwa kwenye maisha yake, labda alikuwa ni secretary, akatoka kuwa secretary, akawa ni mkurugenzi, baadaye akaja kuwa ni director, baadaye akaja kuwa ni waziri. Unakuta mtu anasema kwamba yule bana mimi tumesoma naye namjua kabisa yule, ana uwezo wote yule, yule alikuwa na nani, jamaa alikuwa anachapa, alikuwa anafeli kweli yule hesabu, English yenyewe ilikuwa zero. Kwa hiyo kwa sababu anakujua, anakuelezea kwa namna hiyo. Lakini sasa kwenye maisha lazima utambue kwamba vikwazo vinaweza pia vikawa ni watu.
Anaweza, nimetoa mfano wa watu ambao wamekuzunguka kama familia, lakini pia anaweza kaa ni mme au akawa ni mke wako. Hata mke wako anaweza asikuamini, hata mume wako anaweza asikuamini.
Okay. Mm.
Sasa iwapo mke wako hawezi kuona maono ulionayo, iwapo mume wako hawezi kuona maono ulionayo, ina maana kuna vitu ambavyo anaweza asikupe ushirikiano, na hiyo ni tatizo, kwa sababu mke au mume asipokupa ushirikiano, kwanza utakosa ule moyo wa kupambana.
Mm.
Lakini cha pili, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakwama. Unajua leo hii hata ukitaka kuchukua mkopo benki, lazima mke wako akubali, lazima mume wako akubali, kwa sababu ile ni mali ya familia.
Yes.
Sasa lazima mume wako au mke wako waweze kukubaliana na wewe. Sasa kwa nyie ambao hamjaoa Eric, jambo hapa la msingi ni kwamba hata kabla hujaingia kwenye ndoa, hebu jaribu kumshirikisha mke wako maono ulionayo.
Ndio. Okay.
Na mke wewe kama ni binti unategemea kufunga ndoa, jaribu kumshirikisha mchumba wako maono ulionayo, ili uweze kuona kama ni mtu sahihi kwa wewe kuweza kuingia naye katika ndoa.
Ndio.
Na ni mtu sahihi kwa sababu ndoa sio tu kupata watoto, ndoa ni pia wewe kuweza kukua kwenye eneo ambalo Mungu amekubariki.
Okay.
Nikimaanisha kwamba inawezekana katika maisha yako Mungu amekuandaa kuja kuwa ni mtu fulani, kuja kuwa ni mwalimu mzuri wa kufundisha watu kama hapa tunafanya Times FM. Kama hata kuwa na uwezo wa kuona na mmeingia kwenye ndoa, alafu unaanza kumwambia bana, tuna kampeni, inabidi nikakutane na wenzangu kufanya mikakati ya ushindi, hawezi kuelewa kwa sababu yeye hiyo kwake haimuingia akilini. Au unamwambia mke wangu tuuze labda hichi tulicho nacho kama ni friji, tupate mtaji wa kufanya biashara, na kushangaa akwambia nimeshazoea maji baridi, naambia tuuze friji. Lakini kama maono yako anayajua kwamba unataka kuwa mfanya biashara, inakuwa rahisi kuweza kukupa ushirikiano.
Naam, asante sana. Nilikuwa nikijaribu kutafakari pia katika baadhi ya maeneo unaweza ukakumbana na changamoto kadha wa kadha. Umezungumzia pia hususan katika swala la mahusiano na vijana. Asubuhi tulikuwa tukizungumza juu ya mahusiano ya 4G, kwa maana ya kwamba vijana sasa hivi wa kiume pia nao wanataka kulelewa na namna ya namna hiyo. Ni kwa namna gani sasa maisha haya yanaweza yakawa mazuri zaidi kwa pande hizi zote mbili, ikiwa tayari katika jamii kuna mitazamo ya namna hiyo?
Labda urudie swali lako kwenye
Kwa maana kwenye maisha ya kawaida, especially vijana sasa hivi. Asubuhi tulikuwa tukijadili kwamba vijana wengi ama baadhi ya vijana wanataka kama mteremko hivi kutoka kwa wanawake.
Aha.
Lakini yes, lakini maisha ya halisi ya kushirikishana katika pande zote mbili inaweza ikaja kuleta utata.
Mario. Unajua kitu ambacho nimegundua ni kukosa kuandaliwa. Vijana wengi siku hizi hawaandaliwi, hata wanawake hawaandaliwi.
Mm.
Zamani kazi ya kumwandaa kijana kutoka kuwa mvulana kuja kuwa mwanamume ilikuwa ikifanywa na watu ambao walikuwa wamepewa jukumu hilo katika jamii zetu wakati wa jando na unyago. Kwa hiyo vijana walikuwa wanaandaliwa kwamba ili uwe mwanamume kuna vitu vya msingi ambavyo lazima uwe navyo.
Mm.
Kwa sababu kuna hatua, ni jambo moja kuwa na viungo vya kiume, ni jambo lingine kuwa mwanamume, na ni jambo lingine kuwa mume. Kwa hiyo kwa sababu tuna viungo vya kiume haimaanishi wewe tayari ni mwanamume, na kwa sababu una viungo vya kike havimaanishi tayari wewe ni mwanamke.
Mm.
Kuna hadhi ya mtu ambaye tunamuita mvulana, na kuna vitu ambavyo vinaweza vikampa hadhi mtu ya kuitwa mwanamume, na kuna vitu ambavyo vinampa mtu hadhi ya kuwa mume. Nitafafanua kwa makini. Unapozungumzia mvulana, ina maana ni kijana wa kiume anajitosheleza. Hata ikifika kipindi cha kubarehe, sauti inaanza kubadilika, anaanza kupata muscles, misuli, anaanza kujiamini zaidi na kadhalika. Kwa hiyo huyu tunamuita ni mvulana.
Mm.
Sasa kutoka kwenye uvulana kuja kwenye wanamume ni yale matokeo ya mtu huyu kuandaliwa kuwa na uwezo wa kubeba majukumu. Siku zote mwanamume anatakiwa kubeba majukumu, na anazungumzia majukumu ya kwamba kitakapotokea chochote kile katika ngazi yoyote, iwe ni ngazi yake mwenyewe binafsi, ngazi ya familia, iwe ni katika ngazi ya kitaifa, lazima uwe ni wa kwanza kwenda mbele kutoa mwongozo na kulinda. Na ndio maana mara nyingi unakuta hata wanaoenda vitani, haijaanza leo, toka enzi hizo walikuwa wanatangulizwa wanaume, alafu wamama wanabaki nyumbani kwa ajili ya kupika, kuandalia chakula hawa ambao wameenda vitani. Kwa limekuwa ni jukumu la mtoto wa kiume. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya mvulana na mwanamume. Lakini kuwa mume sasa, maana hapa ni kuwa mwanamume, kuwa mume ni kitu kingine, kwa sababu unaweza ukawa na uwezo wa kubeba majukumu lakini bado haujawa mume. Maana ya mume ni yule ambaye ana uwezo wa kuingia katika ndoa, katika taasisi ya ndoa na kutambua majukumu yake, ambapo jukumu la kwanza ni kubeba maono ya familia. Na nikisema maono ya familia namaanisha maono ya kwake mwenyewe binafsi, maono ya mke wake, maono ya watoto, kufika mahala fulani. Na yeye kama mume anatakiwa kumtunza yule binti Katika namna ya kumhakikishia kwamba yule binti anaweza akavaa, anaweza akala, anaweza akaishi na maono yake pia anaweza akatimia. Na hapo hapo yule mume kama mbeba maono ana jukumu la kuhakikisha kwamba familia ile iko salama. Nikizungumzia usalama simaanishi tu labda awavamiwe na majambazi, nikimaanisha kila mtu ndani ya ile familia kuweza kufikia malengo ambayo Mungu amemwekea ndani yake. Sasa hiyo ni nafasi ya mwanamume. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba vijana wengi wanaingia kwenye maisha ya ndoa au wanataka kuingia maisha ya ndoa bado hawajui nafasi zao. Kwa maana hiyo hawajui kwamba wao wanatakiwa kuwa ni watu wenye kubeba maono. Na siku zote nimekuwa nikisema hapa ya kwamba mwanamke yeyote ambaye anataka kuingia kwenye ndoa, jambo la kumuuliza mume wake la kwanza, una maono gani? Unataka unipeleke wapi nikiingia kwenye ndoa hii ili iwe nini? Sasa shida iliyopo, hata mabinti siku hizi hawaangalii maono. Na wanaume wengi pia imefika kipindi ambao wao wanashindwa kujua wao wanabeba maono, wanataka sasa anayebeba maono ni mwanamke kwa kuangalia ambacho tayari yule mke anacho. Mimi ningekushauri kama ni binti, kama ni mwanamume, kama ni kijana wa kiume, jitahidi sana kama ni mwanamume ujifunze nini ambacho kitakufanya uwe ni mume. Na wewe kama ni binti, kabla hujakurupuka kuolewa na mwanamume yote vile, lazima pia ujifunze na kujiuliza swali, je, huyu kweli anaweza akawa ni baba watoto wangu? Anaweza akanitunza? Anaweza akaniongoza? Kwa sababu kuna mabinti siku hizi wamesoma kuliko watoto wa kiume, wanauelewa kuliko watoto wa kiume. Sasa wewe unapotaka kuoa ili uweze kumwezesha yule binti akuheshimu, lazima ujipange sawa sawa. Badala ya kutegemea yule mke akuweza kukulisha, uwe tayari una maono. Inawezekana mkaingia kwenye ndoa una kazi, yeye ndo akawa anahudumia, lakini yeye ahudumie kama ni msaidizi tu, lakini siwe ndio mwisho wa safari au mwisho wa reli kwamba yeye ndo anatoa kila kitu. Hapana.
Naam, asante sana. Huyu ni Paul Mashauri. Kwa hiyo vijana, ni vyema mkazingatia masuala hayo muhimu kwelikweli. Vijana nyinyi ambao mjaoa, jamani, ambao mnatusikiliza sasa hivi, msitake mambo ya mteremko mteremko ikawa mingi sana. Anasema ninatumaini ni wazima, napenda kuuliza, mimi nimepitia maisha magumu sana, pia nina malengo makubwa sana katika maisha, lakini nikipata kazi na kuwa mwepesi katika kukata tamaa. Dr. Mashauri, nitafanya nini ili hali hiyo iniondoke? Ameuliza hivyo. Nadhani tuna dakika moja tu, labda tusome alafu tutarejea. Anasema Mr. Paul Mashauri, mimi ni kijana kutokea Zanzibar, nina uwezo wa kuandika mashairi mazuri pamoja na kuimba, lakini sina pesa ya kurekodi katika studio zenye ubora. Unanishauri nini na nifanye nini? Ameuliza hivyo. Anasema ninapitia vikwazo katika kutoka kwa mwanamke wangu. Anasema unasikiliza kila siku wanakupa hela ya kula, wakati yeye muda mwingi na marafiki wanamzungumza umbea tu. Naitwa dash dash dash, nisingependa nitaje jina lake kwa ustaarabu tu. Sasa nimeambiwa okay sawa, huyu mambo ya Simba na Yanga sasa. Haya. Asante. Anasema Mashauri, siachi kukusikiliza mke halali wa Madengo. Asante pia kwa ujumbe wako, na tutarejea mara baada ya muda mfupi kutoka hivi sasa. Mimi ni Eric Martin, nipo na Paul Mashauri mpaka 10 kamili kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kipindi ni Mambo ya Fedha. Anasema hongera Paul Mashauri kwa ujumbe mzuri. Saidi Ndope, asante pia. Saidi Ndope anasema Mashauri ubarikiwe sana, asante pia. Nasema mimi mwenyewe najiona nina kipaji cha kuigiza, ila sijui nianze wapi nimalizie wapi kwa sababu sina pesa. Naomba ushauri wako. Samira kutoka Chanika. Okay, sawa, asante sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa nikimfuatilia, Gabo, alikuwa akieleza wakati anataka kutoka katika uigizaji, watu walikuwa hawamwamini. Walivyoenda location, mara pap mtu ambaye anatakiwa kucheza hiyo scene yeye hayupo. Akaambia, wewe ulisema unaweza, mimi naweza, niwasheni kamera. Maisha yake yakaanzia hapo, lakini hakuwa na fedha. Sijui kwa ndugu zetu hao hali inakuwaje?
Na unajua, siku zote huwa tunasema kuna watu wana bahati, lakini kimsingi kila mtu kwenye maisha ana bahati, isipokuwa inapotokea fursa na ukawa umejiandaa, ndipo ambapo unajikuta unadhani mwenzako ana bahati, lakini bahati ni pale ambapo fursa imekukuta wakati umeshajiandaa. Kwa hiyo hata Gabo alikuwa ameshajiandaa, kichwani kwake ana imani ya kwamba ana uwezo wa kuigiza, na pengine akiwa nyumbani alikuwa anajaribu kuigiza, si ndio? Kwa ilipotokea fursa na yeye akaichukua ile fursa na akafanya kweli kweli, basi watu wakampa fursa.
Yes.
Na unaweza kusema baba alikuwa na bahati, lakini kimsingi hakuwa na bahati. Amejiandaa na fursa imekuja na yeye akawa ametokea akafanya kazi ile na mpaka leo hii amefika hapo alipo. Na ndio maana nikasema hata wewe ambaye unaamini unaweza ukaigiza, unaamini unaweza ukaimba, unaamini unaweza ukaandika kitabu, kikubwa ni kuwa tayari umejiandaa.
Ili fursa itakapotokea na wewe ukapata fursa ya kuweza kuonekana au kufanya kile kitu, basi watu waone kabisa kwamba kumbe uwezo unao na unaweza ukafanya vizuri kuliko ambavyo watu walikuwa wakikufikiria. Na si Gabo tu, nitakupa mfano mwingine wa bwana mmoja. Wakati tunakuwa tulikuwa tukimsikiliza sana kwenye mziki, alikuwa anaitwa Phil Collins.
Ndio. Okay.
Kama unakumbuka kuna moja kati ya kibao chake kinaitwa One More Love. Sasa Phil Collins yeye aliweza kujulikana na kuwa ni mwanamuziki mkubwa, lakini chimbuko lake hakuwa ni mwanamuziki, hakuwa anaimba, yeye alikuwa anapiga gitaa. Lakini siku moja wakati wameenda kufanya performance kwenye moja kati ya nadhani migahawa labda katika nchi ambayo alikuwa akiishi, ikatokea yule muimbaji mkubwa. Unajua kwenye kila bendi huwa kuna yule muimbaji mkuu, akawa hajatokea sehemu ya tukio wakati wa kuimba. Ikabidi anze kuulizana sasa nani atakayeimbisha leo? Maana yule ambaye anaimbisha leo hayupo. Ikabidi wamchukue Phil Collins ili kuweza kujaza ile nafasi. Alivyoimba siku ile Phil Collins, siku hiyo hiyo akamata namba ya mtu. Na ndivyo inavyotokea hata kwenye soka. Leo watu wanasubiria Simba na Yanga. Kuna wachezaji leo watacheza ambao walikuwa wakipiga benchi. Lakini bahati mbaya ikatokea mtu mmoja tu ameumia kwenye list. Alafu yeye akaingia kama sub. Lakini alivyoingia kama sub, mambo ambayo aliyafanya, watu wakaona yani hiyo ndo nafasi yako, unastahili ukae hapo. Hata kwenye redio, kwenye vipindi, inawezekana labda mtu mmoja kama amesafiri ameenda sijui Mbeya huko, labda kuna tamasha.
Yes.
Alafu kukaa kuna gap kwenye kipindi chake, hakuna mtu wa kukiendesha kile kipindi sababu amesafiri. Alafu akapewa Eric Martin. Oh yeah. Akishapewa Eric basi mtu hana kazi.
Sasa kwa nini nisafiri?
Mkienda postmortem aka huyo huyo. Kwa hiyo kwenye maisha lazima ujiandae. Kwa hiyo Gabo asingeweza kufanya vitu vikubwa kama alikuwa hajajiandaa. Hata wewe hapo ulipo usisubiri fursa ije. Jiandae kwanza, fursa zitakuja. Pale utakapokuwa umejiandaa, fursa ikaja, ndivyo watu watakapoona uwezo wako na kipaji chako na watakupandisha zaidi. Na mfano huu utauona Eric Martin hata katika ngazi hizi za kitaifa za kiuongozi. Ukuta mtu anaanza chini, labda alikuwa tuseme labda ni mkuu wa wilaya, Alipopewa fursa kuwa mkuu wa wilaya, akafanya vitu vikaonekana vikawa vikubwa, akapandishwa cheo, anakuwa mkuu wa mkoa. Akiwa mkuu wa mkoa akafanya vitu vikubwa vikaonekana, anaweza akaenda mbele zaidi, akaamua labda agombee sasa na yeye kama ni ubunge. Akishagombea watu wakamuona tena, wanampandisha na kuwa ni waziri. Akishakuwa waziri watu wanasema, mbona waziri anafanya vizuri, kwani tusimpe na urais? Ndivyo inavyotokea kwenye maisha. Kwa hiyo ni ngazi kwa ngazi, usitegemee utatoka tu chini uende juu vup, au mtu atakuja tu mpaka nyumbani kwako akuchukue, bana njoo nikupe sini hapo ucheze. Hapana, ndivyo ambavyo maisha yalivyo.
Au nikupe fedha?
Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.